Na mtazamaji, vilio na majonzi vinasikika katika eneo hili, watu wakisema jeshi, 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 jeshi. Wengine wanatandika kanda kama ambavyo tunaona katika mikoa mingine ya Dar es Salaam, visiwani Zanzibar, jijini Dodoma na hata kule jijini Mwanza. Utaratibu na desturi zile zile zikiwa zinaendelea hapa katika wilaya ya Chato pia. Hii ni moja ya vijiji ambavyo vipo karibu kabisa na eneo la Chato mjini. Hawa ni wanachato ambao ama kwa hakika wamehuzunishwa sana na msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Panaitwa Buzirayombo. Buzirayombo hapa.
Hapa ni kijiji cha Buzirayombo, mtazamaji, kijiji cha Buzirayombo. Ndo tumefika hapa kijiji cha Buzirayombo. Kwa hivyo wale wanaotufuatilia moja kwa moja mubashara wanaweza kujua sasa tumefika kijiji gani, kijiji cha Buzirayombo, na bado msafara ukiwa bado unaendelea. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli upo katika gari maalum kabisa ukiwa umezungukwa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania, na moja kwa moja msafara huu unaweza kuona pikipiki zipo kwa wale ambao tulitoka nao kutoka jijini Mwanza, na wanahakikisha bado hawajachoka, kila mmoja na nafasi yake, na kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa. Lakini hali kadhalika hata magari mtazamaji, yamejipanga vizuri. Hii inaonyesha ni kwa namna gani utaratibu uliotumika, maandalizi yalikuwa ni mazuri, lakini pia maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi ya juu tumeyafuata au wote tumeyafuata vizuri kuhakikisha kwamba hakuna dosari yoyote ambayo inajitokeza katika msafara huu wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na matangazo haya ninakuletea moja kwa moja mubashara popote pale ulipo. Kama upo ofisini, upo nyumbani, upo eneo lolote lile, basi haya matangazo yanakufikia popote pale ulipo. Bado msafara ukiwa bado unaendelea, tukujuze tu mtazamaji kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka yote, muumba mbingu na dunia, kwa sababu tangu tulipoanza msafara huu kutoka jijini Mwanza mpaka sasa hivi tuko salama kabisa na bado msafara unaendelea vizuri kabisa. Hapa tumevuka shule ya msingi Bukome. Shule ya msingi Bukome tumevuka pale, msafara ukiwa bado unaendelea. Lakini upande wa huku na huku pia helikopta za jeshi zinahakikisha kwamba ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote ambayo msafara huu unapita, kama ambavyo tulizungumza na viongozi wa jeshi la polisi kule jijini Mwanza, walituambia kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuweza kulinda raia na mali zao, na ndio maana tunahakikisha hata kule Chato ulinzi umeimarishwa ipasavyo.
John Pombe. Na mtazamaji, sasa tukuonyeshe tu kwamba kama hiyo helikopta ambayo ya jeshi ambayo inahakikisha kwamba inaimarisha ulinzi na usalama katika msafara huu tangu tulipotoka jijini Mwanza. Upande huu kuna helikopta na upande mwingine kuna helikopta kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika katika maeneo yote. Labda tukuonyeshe na upande mwingine kabisa, helikopta zote zinahakikisha kabisa mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli inafika salama katika wilaya ya Chato nyumbani kwake. Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, hapa magari yanaenda kwa kasi kidogo kwa sababu ni maeneo ambapo hakuna makazi ya watu. Na msafara ukiwa unaonekana kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo hadi mwisho, unaweza ukaona kwa uzuri kabisa unayetufuatilia moja kwa moja mubashara msafara huo, lakini pia gari ambayo maalum ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu unaonekana pale, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania na kipenzi cha wengi, jasiri, mleta mapinduzi. Ana majina mengi ambayo unaweza ukamuita kutokana na yale ambayo aliyafanya enzi za uhai wake akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji, ni shule ya sekondari ya ambayo nilikujuza tangu ya Museveni, nilikujuza tangu awali, ndio tunaipita eneo hilo, na hii ni moja pia jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kwamba Chato inakuwa ni Chato ya tofauti, pia Chato ambayo inakuwa na maendeleo, lakini pia Chato ambayo hakika hata mtu akisema rais alizaliwa katika wilaya hii, basi wengine nao wanasema kwamba Chato imebadilika na Chato ilikuwa imeanza kuwa na maendeleo, na tunatumai kwamba haya yote yataendelea kwa sababu serikali ni ile ile ambayo bado iko madarakani, serikali ya inayoongozwa sasa na Samia Suluhu Hassan itahakikisha kabisa ya kwamba miradi ile mikubwa ambayo Dr. John Pombe Magufuli alianzisha basi wanatekeleza, na hata katika mikoa mingine, si Chato peke yake, mikoa mingine, wilaya zingine, ili basi kwa ajili ya faida na maslahi ya Watanzania.
Ndege wa Chato, barabara ya kuelekea uwanja wa ndege wa Chato. Tumekuonyesha pale Chato ilikuwa imeshaanza kubadilika mtazamaji, na bado Chato itabadilika kwa sababu juhudi zile zile ambazo serikali ya awamu ya tano ilikuwa nazo katika kuifufua Chato, basi bila shaka itaendelea vizuri kabisa.
Hapo mbele hapo ni stendi. Stendi iko pale.
Stendi ya mabasi. Na mtazamaji, ni wengine ambao wamejitokeza katika eneo hili. Unaambiwa kutoka hapa mpaka Chato, tumekaribia kabisa Chato. Kilomita kadhaa, lakini eneo hili pia ni eneo ambapo stendi ya mabasi ya Chato ilikuwa inajengwa. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tukiwa tunaendelea na msafara huu, unaweza kuona pikipiki zipo pale kuhakikisha kwamba msafara huu unaenda vizuri kabisa na kila kitu kinaenda vizuri. Bado wananchi ambao wana mapenzi mema, wana mapenzi, wana majonzi, wakiwa bado wanasimama, unakuta wengine ni wawili watatu, lakini kadri ya kila mmoja anavyopata nafasi, basi anasimama kuweza kupunga mkono kwa jemedari, kwa mpambanaji, kwa mwalimu, kwa kiongozi, kwa jembe la Tanzania ambaye alikuwa anatuonyesha njia ya kupita. Kuna kiongozi mmoja wa dini ameniambia nikiwa jijini Mwanza kwamba huyu alikuwa ni mtume, na nikatafsiri sana, nikafikiria mtume ni nani? Mtume ni yule mtu anayetengeneza njia kwa ajili ya watu wengine kupita. Kwa hivyo Dr. John Pombe Magufuli ama kweli alikuwa anatengeneza njia kwa ajili ya wengine kupita. Hata ukiangalia baadhi ya viongozi, baraza la mawaziri na wengine wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wengi walikuwa wameanza kufuata nyayo zake katika kusimamia maslahi ya taifa na kutanguliza mbele. Vivyo hivyo walikuwa naona baba yao Dr. John Pombe Magufuli akiyafanya. Kwa hivyo nao walikuwa wanajifunza kutoka kwake. Ama kweli naweza nikakuta Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mtume katika taifa letu la Tanzania. Vilio bado vimeendelea kutanda pembezoni mwa barabara hii, vilio bado vimeendelea kutanda pembezoni mwa barabara, tukikutana na baadhi ya wananchi wanaonyesha huzuni, masikitiko. Kuna mmoja kati ya kina mama ameamua kabisa kukaa chini huku akinyosha mikono yake juu kwa ishara ya kuhitaji msaada kutoka juu, kwamba moyo wake umeumizwa na msiba huu kwa kiasi kikubwa sana.
Hapa pikipiki zilipo, lakini hata magari yalivyojipanga kwa namna moja, unaweza ukaona kwa uzuri kabisa msafara unavyoendelea, lakini lile gari maalum ambalo limebeba mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli nalo likiwa linahakikishwa kwamba liko katikati na kuhakikisha kwamba linafikisha mwili wa mpendwa wetu salama kabisa. Wanaofuatilia matangazo haya kutoka Tanzania, hali kadhalika hata nje ya Tanzania, haya ni matangazo mubashara kabisa. Mimi ni Sam Mahela na matangazo haya tunaenda moja kwa moja na tunaenda kwa moja kwa stendi ya mabasi, stendi ya mabasi unaweza ukaona, lakini hata nikuonyeshe tu hali halisi katika eneo la Chato. Unaweza kuona ziwa pale, unaweza kuona Chato jinsi ambavyo Chato imebadilika. Chato walikuwa wana uwezo wa kupata samaki ziwa pale, unaweza ukaona, lakini mandhari pia ya Chato inavyovutia. Nadhani pengine Chato hakuna ziwa, ziwa liko Chato, unaweza kuona maji yanaonekana kabisa katika eneo hili. Tukiwa tumekaribia kabisa eneo la wilaya ya Chato, unaweza kuona pale kwa uzuri kabisa mtazamaji. Kwa hivyo Chato ni moja kati ya wilaya ambazo zilikuwa zinakuja kwa kasi ya ajabu sana. Uwanja wa ndege tayari Chato, lakini pia hata chuo cha VETA Chato na vitu vingi tu ambavyo hapo baadaye. Hii ni barabara ya kwenda stendi ya mabasi, barabara ya kwenda stendi ya mabasi katika eneo hili la Chato. Mtazamaji, unaweza ukaiona kwa uzuri kabisa hapo upande wetu wa kulia kabisa, hiyo barabara ambayo inakupeleka katika stendi ya mabasi ya Chato. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea stendi ya mabasi pale, unaona ukaweza kuona namna ambavyo ujenzi ukiwa unaendelea. Nilikwambia kwamba ukitaka kuinua uchumi wa eneo lolote lile, iwe wilaya au mkoa, lazima kuna vitu ambavyo vikifanyika vitanua uchumi. Unaweza kuona sasa hivi hata katika stendi ya mabasi yanayoenda nje ya nchi na mikoa mbalimbali pale Mbezi, ambayo tumeipa jina la Magufuli Bus Terminal ilivyojenga, na hivyo hivyo hata hii ilikuwa inajengwa ili basi ije kuwa stendi ya kisasa kabisa kama stendi zingine kama pale Morogoro na stendi zingine katika maeneo mbalimbali. Tunaanza kuingia Chato, tunaanza kuingia Chato mtazamaji. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja, ni matangazo mubashara na kuhakikisha kwamba kila ambalo tunakuletea basi hata ukiwa nyumbani unaweza ukafuatilia kwa uzuri kabisa matangazo haya ili kuweza kuona kwa uzuri kabisa msafara wa rais wa aliyekuwa rais Dr. John Pombe Magufuli, namna ambavyo unaingia katika wilaya ya Chato nyumbani kwake.
Hapo mbele.
Na mtazamaji, baada ya muda si mrefu tutafika katika chuo cha VETA ambapo ipo upande wa kushoto kabisa mwa barabara hii ambayo sasa tunaingia Chato. Kwa mbali kabisa, sisi ambao ni wenyeji Chato, kwa mbali kabisa naona kabisa makazi ya aliyekuwa rais wa Tanzania. Kwa mbali kabisa unaweza kuona kule kwenye mlima kuna pori fulani, lakini kwa mbali kabisa kama kuna unaweza ukaona kama kuna jengo fulani kama rangi nyekundu nyekundu kule kwa mbali, ndipo ambapo Dr. John Pombe Magufuli tunapopeleka mwili wake pale na utapumzishwa pale. Pale ndipo alipozikwa baba yake mzazi, pale ndipo alipozikwa dada yake Monica Joseph Magufuli, lakini pale ndipo tutamkuta mamake mzazi naye yupo pale katika makazi ya aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli. Na mtazamaji, VETA, tumefika VETA, chuo cha VETA. Mpiga picha wangu atahakikisha kwamba VETA chuo hiki kinaonekana. Chuo hiki kimeshaanza kufanya kazi, wanafunzi wako masomoni. Unaweza ukaona VETA Chato, VETA Chato. Na mtazamaji, VETA Chato chuo ambacho kimetengenezwa lakini na imefunguliwa hivi karibuni. Chuo hicho imefunguliwa hivi karibuni na ni moja kati ya vyuo ambavyo pia vinaonyesha mchango mkubwa sana katika wilaya hii ya Chato. Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, tunaingia Chato. Tumeanza kuingia Chato mjini. Kama unatufuatilia Chato mjini, tumeanza kuingia. Wengi wamejipanga. Wanafunzi wa shule ya Alpha Adventist Secondary School nao wako pale kuhakikisha kwamba basi wanapunga mkono kwa mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Safari hii ilianza tangu mara tu baada ya wakazi wa jiji la Mwanza na wakazi wa mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mara kupata nafasi ya kufika pale jijini Mwanza ili kutoa heshima za mwisho, na baada ya hapo mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na wakati huu sasa tumefika katika kiwanda cha SIDO ambayo ipo hapa wilaya ya Chato. SIDO wilaya ya Chato. SIDO ni viwanda, inashughulika na viwanda vidogo vidogo. SIDO ipo hapa wilaya ya Chato. SIDO nao ni watu ambao wanainua sana wajasiriamali, lakini pia SIDO pia inahusika zaidi katika kutoa mafunzo kwa wajasiriamali, lakini pia watu binafsi katika kuhakikisha kwamba mtu anapopata mafunzo yale basi ana bango limeandikwa baba yetu mwadilifu. Ndivyo ambavyo bango hilo limeandikwa katika hapa ofisi za SIDO hapa Chato. Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea sasa, mtazamaji, tunaingia Chato, tunaingia Chato yenyewe sasa. Chato mjini ndo tunaingia katika eneo la Chato mjini sasa. Naingia Chato mjini mtazamaji. Chato, wananchi bado wamesimama pembezoni mwa barabara kuweza kuhakikisha kwamba wanapunga mkono na kumpokea ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mtazamaji, kuna nderemo, vifijo, watu wanalia, wengine wanapiga makofi, wengine wanaimba kiushujaa kwamba shujaa, shujaa, shujaa umetoka, na wanaopiga nderemo wanashangilia ushindi wake, namna ambavyo alibadilisha Tanzania, namna ambavyo alikuwa ni mwana mapinduzi wa kweli, namna ambavyo alifanya Tanzania watu wakaitafsiri katika nchi ambayo si maskini, bali ni nchi ambayo sasa imeinuka kiuchumi. Wengine wanapiga push up, unaweza kaona tuonane paradiso, tuonane paradiso, penye mji wa raha. Chato, bango linanionyesha Chato, Chato, bango linanionyesha Chato. Tunaingia Chato. Ama kwa hakika Rais Dr. John Pombe Magufuli ataendelea kukumbukwa zaidi. Bango linanionyesha Chato, na mtazamaji unaweza ukaona pule katika eneo la bango wananchi wakiwa wanakimbia kuhakikisha kwamba nao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba mwili wanaufikisha nyumbani kwa makazi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Watu ni wengi kweli hapa Chato. Simanzi imetawala, huzuni imetawala, simanzi, huzuni imetawala eneo la Chato. Chato wanalia, Chato wanaumia, Chato wanapokea mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Chato, Chato nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Aliondoka hapa akiwa mzima, lakini sasa anarudi akiwa azungumzi, akiwa asemi chochote. Wanachato wanapunga mikono yao juu kwa ishara kwamba wamehuzunishwa na kifo cha jemedari wao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwana mapinduzi aliyebadilisha Afrika, aliyesababisha Watanzania wakaonekana ni watu wa muhimu sana katika bara letu la Afrika. Ama kwa hakika tunahuzunika, ama kwa hakika tunayo majonzi. Kuna wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wamelala kabisa kwa masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, wamelala. Oh, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mfalme wa utukufu, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Mwenyezi Mungu ikumbatie Tanzania. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Tunakuangalia wewe Mwenyezi Mungu. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu sisi wa Tanzania. Angalia namna ambavyo Watanzania wameumia. Mwenyezi Mungu, tufariji Mwenyezi Mungu, tupe nguvu ya kupita, tupe nguvu ya kuvuka. Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea na matangazo haya, mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ndivyo ambavyo unaingizwa hapa Chato, na wakazi wa Chato wanapokea mwili huu kwa majonzi makubwa sana. Ama hakika neema ya Mwenyezi Mungu atusaidie Watanzania. Wengi wameumia, wengi wanakimbia kuhakikisha kwamba wanasindikiza Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukaona hapa vijana, watoto, kina baba, kina mama, kila wengi wanalia kuhakikisha kwamba basi wanaupokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliondoka hapa Chato akiwa anazungumza, lakini leo tunamrudisha jemedari wetu akiwa asemi kitu, amelala. Laiti angeinuka akaona umati mkubwa huu wa watu wanavyomlilia, hamakika angesema kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Ama kweli angesema kweli wa Tanzania mlikuwa mnatambua mchango wangu. Angesema ama kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya kweli na mimi. Unaweza ukaona vijana wanavyokimbia kule, watu wanakimbia kabisa kuhakikisha kwamba wanasindikiza msafara huu ambao umebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na haya ni matangazo mubashara kabisa yanakujia popote pale ulipo, ili tukujuze namna ambavyo mwili huu unapokelewa katika wilaya ya Chato mkoani Geita.
Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea mtazamaji, bado msafara unaendelea tukiwa tunafika kabisa Chato mjini. Wananchi ni wengi sana, wananchi ni wengi sana katika eneo hili la Chato, wananchi ni wengi sana. Simanzi imetawala Chato, simanzi imetawala Chato. Chato inaomboleza, Chato inalia, Chato imehuzunika. Mpendwa wetu, jemedari wetu, mpambanaji, mwana Afrika, chachu ya mabadiliko, nuru ya Watanzania, tunaweza tukamwita mtume wa Watanzania aliyekuwa anatengeneza njia ili basi Watanzania tuweze kupita. Sasa amelala na hawezi kuzungumza tena. Dr. John Pombe Magufuli aliyehimiza watu kufanya kazi kwa bidii na kutanguliza maslahi ya taifa ya Tanzania mbele kuliko maslahi yetu sisi binafsi. Na Chato hiyo mtazamaji, Chato mwili ukiwa bado unazunguka Chato, Chato, Chato. Ndivyo ambavyo wananchi watu wamekuwa wamesimama pembezoni tu wakiwa wanapunga, wengine wanapunga mikono, wengine wanafanya maombi. Jina Dr. John Pombe Magufuli. Shule aliyosoma Dr. John Pombe Magufuli, shule ambayo Dr. John Pombe Magufuli alisoma hii hapa. Mimi ni moja kati ya wanahabari ambao waliwahi kufika katika shule hii wakati ule natengeneza kipindi cha huyu ndiye Dr. John Pombe Magufuli, nikiwa katika chombo kimoja hivi nilifika katika shule hii ya msingi ambapo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii iko hapa, Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ambayo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Bango linaandika, linaonekana pale, baba yetu mwadilifu, wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo linaonekana likiwa limeandikwa kabisa kwa uzuri kabisa. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazunguka katika barabara mbalimbali katika wilaya hii ya Chato, Chato mjini. Kisha kabisa wananchi nao wanatoa heshima zao za mwisho, vilio vikiwa bado vimetawala katika baadhi ya maeneo. Tunaingia sasa mtaa wa Sokoni, mtaa wa Sokoni hapa Chato, mtaa wa Sokoni. Tunaingia katika mtaa wa Sokoni, wananchi wapo tu, wengine wameshikwa na butwa, hawajui cha kusema wala hawajui watazungumza nini, kina mama wakiwa wanalia na kuomboleza. Wananchi wa Chato wamejitokeza barabarani, wengine wanapunga mikono, wengine nyuso zimejaa majonzi na masikitiko sana. Majonzi na masikitiko sana imetawala katika nyuso za watu hapa.
Chato. Leo Chato imebadilika. Leo Chato imebadilika mtazamaji. Ama kwa hakika Chato imebadilika. Ama kwa hakika Chato imebadilika mtazamaji. Unaweza ukaona baadhi ya watu wakiwa wanaomboleza kabisa, wanalia kwa majonzi kabisa, lia kwa majonzi kabisa. Kila mmoja mtazamaji ameumia kwa namna yake. Rais huyu ni rais ambaye kila mmoja alikuwa anamgusa kwa namna yake. Ukimwambia mtu ajieleze, mwingine anaweza kushindwa kujieleza, lakini ni rais wa watu ambaye leo ameletwa katika eneo lake, katika sehemu alipozaliwa, lakini hawezi kuzungumza tena. Angekuwa na mamlaka, angenyosha mkono pengine akamwambia wanachato, nipo hapa, lakini kamwe hawezi kusema tena. Amelala, amelala, amelala Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukamwona mama pale, dada pale akiwa analia na kuomboleza kabisa. Naam, akiwa analia. Bango limeandikwa baba yetu mwadilifu, wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo limeandikwa hapo.
Mwango, mwango, mwango. Hizi zipande, hizi zipande. Zipande hivi. Hizi zipande, zimeblock kule. Pandeni hivi. Pandeni.
Wengine wanasema kwamba mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala kabisa. Ndivyo ambavyo wanazungumza, mwamba alizoea kuja, lakini sasa mwamba amelala. Ndivyo ambavyo wanazungumza wanachato. Kama ambavyo nilikujuza mtazamaji kwamba kwa sasa na mtazamaji ni kwa sasa wanachato huzuni imewatawala, huzuni imewatawala wanachato na wajui cha kufanya. Zaidi ya yote kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu. Taifa la Tanzania linaendelea na Mwenyezi Mungu akiwa bado anatuongoza, na tunaamini kwamba kila kitu kitakuwa vizuri, kwa sababu yupo Mungu ambaye anatuwazia mema, anatuwazia mamema. Jeshi, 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 jeshi. Naam, msafara ukiwa bado unaendelea, msafara ukiwa bado unaendelea mtazamaji, tumezunguka katika baadhi ya barabara hapa katika wilaya ya Chato, na bado tukiwa tunaendelea msafara, tukiwa bado tunaendelea msafara, ukiwa kwa mbali kidogo gari ambayo imebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Wanachato ama kwa hakika wameumia sana, wanachato wamehuzunishwa sana, wanachato wamesikitika sana.
Twende. Twende, twende.
Ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akifika Chato, basi lazima afike katika kanisa hili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Lakini leo anapita pembezoni mwa kanisa hili akiwa hawezi kuzungumza kitu. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kesho yetu itakavyokuwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tunatumai kwamba bado anaendelea kutufunika sisi wa Tanzania, bado anaendelea kutuwazia mawazo yaliyo mema na bado ameendelea kutukumbatia. Tutavuka tukiwa salama, maana Tanzania ni ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaona pale msafara ukiwa bado unaendelea. Tumepita katika maeneo mbalimbali hapa Chato na msafara bado ukiwa unaendelea, na kisha baadaye tutaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, penye mji wa raha, sehemu ambapo hakuna majonzi, masikitiko, huzuni wala machozi. Paradiso. Tutamwona siku moja ndugu yetu Paradiso tutakapokutana naye.
Tuma, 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 tuma. Tuma, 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 tuma. Jaki, sijakusikia tena, rudi. Jaki, Jaki, Jaki. Unasemaje? Ulikuwa unaongea, ulikuwa unasemaje?
Na mtazamaji, tukiwa bado msafara unaendelea, unaweza kuona mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika gari maalum kabisa, na tunahakikisha kwamba matangazo haya yatakujia popote pale ulipo. Kama ulianza kutufuatilia tangu tulipokuwa jijini Mwanza, kisha tukaelekea pale Kigongo Busisi, kisha baadaye pale tukafika Sengerema, Geita, Katoro na hatimaye sasa tupo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa hapa na hata shule ya msingi alisomea hapa hapa Chato, ambayo ipo hapa Chato mkoani Geita. Ama kwa hakika mimi ni kati ya waandishi wa habari ambao niliwahi kufanya mahojiano naye. Aliniambia kwamba kuna maeneo ambapo alikuwa anauza maziwa, anachukua maziwa anatembeza, anapeleka katika moja ya kiwanda ambacho kilikuwepo katika eneo hili la Chato, anapeleka maziwa wakati ule anauza maziwa akiwa ni mtoto mdogo kabisa, ili basi aweze kupata fedha kwa ajili ya shule. Shuhudia enzi hizo akiwa sasa anajiingiza katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Kwa hivyo hapa Chato ni sehemu ambapo amekulia hapa, amekaa hapa, na wanachato ama kwa hakika wanamfahamu vizuri kabisa Dr. John Pombe Magufuli. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, tukiwa sasa tunaelekea nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tayari msafara umezunguka katika maeneo mbalimbali hapa Chato, umezunguka katika barabara kadhaa hapa Chato ili kuweza pia kuwajuza wanachato kwamba hatimaye mwili wa mpendwa wenu umewasili katika ardhi ya nyumbani kwake na kwao katika hapa wilaya ya Chato. Naam, watu wanalia, kina dada wanalia, na hama kwa hakika kama mtu unampenda kutoka moyoni, basi kuna namna fulani huwezi kujizuia, unakumbuka yale aliyokuwa akikutendea au yale ambayo alikuwa akiitendea taifa lake la Tanzania.
Vilio na majonzi vikiwa bado vimetawala, wengi wanapunga mkono, wanapunga mkono, wanamwambia baba kwa heri, jemedari kwa heri, shujaa wa Afrika kwa heri, JPM Dokta kwa heri, aliyetuvusha kiuchumi na kutufikisha Watanzania katika uchumi wa kati kwa heri, aliyesababisha kina mama enzi hizo walikuwa wengi wanapoteza maisha kutokana na vituo vya afya vikiwa mbali, zahanati hata hospitali. Lakini sasa hivi Tanzania tuna zahanati za kutosha, vituo vya afya, hospitali za kutosha. Kwa mama, kwa hakika kina mama watamkumbuka sana Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata wanafunzi ambao walikuwa na changamoto sana ya mikopo, kwa sasa hivi urahisishaji umefanyika na wanafunzi wengi ambao wanajiunga na vyuo vikuu, ama kwa hakika wanapata mkopo bila changamoto yoyote ile, kwa sababu ametengeneza mfumo mzuri sana wa kutambua na kuheshimu mchango wa wanafunzi wanapojienda kujiunga na elimu ya vyuo vikuu. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha, mji ambao hauna changamoto, mji ambao hauna magonjwa, hakuna huzuni. Tunaamini kwamba siku moja tutakutana na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wengi wanatoa machozi, wengi wanalia, wengi wanahuzunika namna ambavyo alikuwa na mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania, lakini hali kadhalika pia alikuwa na mchango hata kwa mtu mmoja mmoja, vikundi mbalimbali, taasisi mbalimbali. Dr. John Pombe Magufuli. Tumekaribia kabisa nyumbani kwake, si mbali sana na hapa tulipo, si mbali sana. Na kwa hakika familia inaenda kumpokea mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Mtoto wa Mwanamusa anaenda kupokelewa akiwa ametulia kabisa, hawezi kuzungumza chochote. Na mtazamaji, tunafika nyumbani, tumekaribia nyumbani kabisa. Mtazamaji unayetufuatilia, tumekaribia nyumbani. Huzuni imetawala katika eneo hili. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kuzungumza tena, wala hawezi kusema tena, wala hawezi kuzungumza tena. Amelala nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Alitoka hapa nyumbani kwake akiwa anazungumza, akaagana na ndugu zake, aliagana na marafiki zake, aliagana na ndugu jamaa na marafiki. Lakini leo hii tunamrudisha akiwa hawezi kusema tena, hawezi kuzungumza kitu, hawezi kuzungumza kitu. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kuzungumza kitu. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kusema, hawezi kuzungumza kitu. Na mtazamaji, Chato, sehemu ambapo maisha yake yalianzia hapa, sehemu ambapo baba yake mzazi alizikwa hapa, sehemu ambapo alisomea hapa, na sehemu ambapo mama yake mzazi yuko hapa. Hata dada yake kipenzi Monica alizikwa hapa. Hapa ndipo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli anafikishwa hapa. Mtazamaji, ni huzuni, simanzi na majonzi ikiwa bado imetawala. Kila unayemtazama unamuona anajiuliza maswali mawili matatu: imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Lakini sisi viongozi wa dini wametuambia kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na subira katika wakati huu ambao ni mgumu sana, na tunaamini kwa sababu Tanzania inapendwa na Mwenyezi Mungu tutavuka tukiwa salama. Tanzania bado inakumbatiwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania bado inatazamwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anafanya jambo jema kwake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kama taifa la Tanzania. JPM hawezi kuzungumza tena. Rais aliyebadilisha taifa la Tanzania, rais ambaye alikuwa na maono makubwa sana, shujaa wa Afrika, rais ambaye ameitafsiri Tanzania na kuifikisha katika uchumi wa kati, rais ambaye alipeleka Tanzania katika hanga ya kuheshimika barani Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla, rais ambaye hama kwa hakika ni shujaa wa Afrika, rais ambaye amesababisha Tanzania tuheshimike, rais ambaye amesababisha Tanzania tupigane na kuhakikisha kwamba sisi sio nchi maskini, bali ni nchi ambayo ni tajiri kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Amelala, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alikuwa na kauli mbiu inayosema hapa kazi tu. Kwa sasa hawezi kusema, amenyamaza kimya. Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wakiwa nao wanapokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wakuu wa ulinzi na usalama unaweza ukaona hapo, na waliweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na Dr. John Pombe Magufuli. Walikuwa najua maono yake, walikuwa najua namna alivyokuwa anatamani kuipeleka Tanzania katika hatua kubwa sana. Walikuwa najua namna ambavyo alikuwa na shauku ya kuipaisha Tanzania katika mambo mbalimbali. Lakini leo hii Dr. JPM hawezi kuzungumza tena wala hawezi kusema tena, akiwa anaingizwa nyumbani kwake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na tunaamini kwamba katika gumu lolote lile ambalo linatokea, basi Mwenyezi Mungu anatupa wepesi na kutuvusha tukiwa salama. Hata hivyo, tangu tukio hili lilipotokea Machi 17, ambaye rais wa Tanzania wa sasa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alipohutubia kwa umma, tumemtanguliza Mwenyezi Mungu na bado ameendelea kutusaidia sisi wa Tanzania katika majonzi makubwa, na tunaamini bado ataendelea kutufunika na kutufariji sisi wa Tanzania ili tuweze kuvuka salama. Shukrani kwa ajili ya matangazo haya. Mimi ni Sam Maela na kushukuru sana kwa kuweza kutazama matangazo haya, na nikuage nikiwa hapa nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.